Nakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa ukijiuliza ni kwa jinsi gani unaweza ukawa na huyu Yesu. Umejiuliza ni kwa jinsi gani unaweza ukabadilisha maisha yako ya kale na yakawa mapya ambayo yatakupa amani zaidi. Nikupe mfano. Walikuwepo watu katika Biblia ambao walifanya vitu ambavyo viliwanyima amani nao wakatamani kupata wokovu, wakatamani kupata amani yao, wakatamani kusamehewa, wakatamani kupata msamaha wa dhambi zao. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari 36 mpaka 48, tunamwona yule mwanamke kahaba ambaye alimwendea Yesu akionyesha hali ya kujuta maisha ambayo alikuwa ameyaishi, na Yesu ni mwaminifu, akaambiwa nenda zako, umesamehewa dhambi zako. Lakini pia kitabu cha Yohana 6 mstari 37 anasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote aje kwangu sitamtupa kamwe. Hii neno la uhakika kwamba yeyote aendaye kwake hatamtupa. Hajasema watu wa aina fulani tu, hajasema watu wenye makosa ya kiasi fulani tu, amesema yeyote. Anachohitaji Bwana ni nia yako ya ndani kwamba Bwana, mimi ninakuhitaji. Haijalishi umepita wapi, haijalishi umefanya nini, haijalishi ni kitu gani kimekusukuma. Anachohitaji ni moyo wako, na yeye ni mwaminifu. Anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, anatusamehe. Na sio tu anasamehe, bali anasamehe kabisa. Twende tuombe sala hii pamoja. Sema nami sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakupenda. Asante kwa kunipenda pia. Asante kwa kunipenda kwanza. Ninakiri dhambi zangu. Ninajua nilikosea. Najua uovu wangu wote. Nami ninakiri kwamba nilikosea. Na ninaomba Bwana msamaha wako, unisamehe. Unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya, zile ambazo nilifanya kwa nia na kujua, na zile ambazo sikujua kwamba nakosea. Bwana Yesu, nisamehe. Ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji katika maisha yangu. Ninataka kuwa na wewe, ninataka kutembea na wewe, ninataka kudumu na wewe. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, dunia isinishinde, uovu usinishinde, na ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu katika kitabu cha uzima. Tangu sasa mimi ni wako Bwana, maisha yangu ni yako, kila kitu changu ni cha kwako. Ongoza maisha yangu, angaza njia yangu, ongoza hatua zangu. Kila ninachokifanya, kila ninachokifanya kikafanyike kwa utukufu wa jina lako. Maisha yangu yakakuinue wewe Yesu. Nami ninakutangaza kuwa wewe ndiwe Bwana wa maisha yangu. Wewe ndiwe Bwana wa maendeleo yangu. Wewe ndiwe Bwana wa wokovu wangu. Kila kitu changu ni cha kwako Bwana. Ninakushangilia maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Amen, amen. Imekuwa, imekuwa kabisa. Sala hii si bure, ni sala fupi, lakini maisha yako na kuhakikishia yamebadilika kabisa. Wewe si yule tena. Na enenda kifua mbele ukijua ya kwamba maisha yangu si yale. Na Mungu ni mwaminifu, anasema akikusamehe amekusamehe kabisa, hakumbuki. Kwa tembea kwa ujasiri, usikumbuke yaliyopita, kwa sababu Bwana anasema anasamehe. Ndio, enenda kama unayependwa na Bwana, enenda kama mtu aliyesamehewa, anza upya pamoja na Bwana. Kwa kufanya hivyo, tunamshukuru Mungu pamoja nawe, nasi tunatamani kusikia kutoka kwako. Baada ya kumaliza kuomba sala hii, tunatamani unaweza ukatuandikia, ukatufuata kwenye peji zetu za mitandaoni zote ni The Upper Room TZ, YouTube, Instagram, Facebook kote. Lakini pia unaweza ukatuandikia message ama ukatupigia simu kwa 0767288467, 0767288467. Mungu akubariki sana. Familia ya The Upper Room tunakupenda na tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Karibu sana, tembea kama unayependwa, shangilia wokovu wako.